Kwenye hii video nitakutajia application tano ambazo ni nzuri kwenye video editing na nitazipanga kimpangilio, nitaanza ya kwanza mpaka ya tano na kila application nitakwambia kwa nini nimeiweka kwenye hiyo namba. So kama ni mtu ambaye unapenda kufanya editing kwa ajili ya kazi zozote video, kumbuka ni video, so hii ni video moja muhimu sana. Tukianza na application ya kwanza kabisa ni Motion Ninja. Hii ni moja ya application ambayo nimekuwa nikiitumia sana. Motion Ninja ni application yenye features nyingi. Nimeweka nambari 1 kwa sababu zifuatazo. Motion Ninja ina support 3D text, yani unaweza kutengeneza text za 3D. Pia Motion Ninja ina support 3D objects kama simu, laptop, hivyo vitu, na nimekuwa nikiitumia sana. Ni moja ya application ambayo naitumia sana. Ina features nyingi kama kutengeneza 3D scene na animation tofauti tofauti. Application nyingine ni Power Director. Power Director nimeiweka nambari 2 kwa sababu ukiangalia features si nyingi kama kwenye Motion Ninja, lakini nimeweka namba 2 kwa sababu Motion Ninja bana ina assets nyingi sana. Yani text animation ni nyingi na object animation pia ni nyingi. So wamependelea sana kuweka hivyo vitu vingi. Pia kwenye music, unajua unavyotaka utengeneze content kwa ajili ya kuweka sehemu kama YouTube wapi, unatakiwa uweke background music au music au effect. Motion Ninja ni moja ya application ambazo ina effects nyingi sana ndani yake na music nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kwenye project zako zozote. So Power Director, sorry, ni Power Director ni moja ya application nzuri. Ikifuatiwa na CapCut. CapCut nimeweka namba 3 japokuwa na umaarufu wake kwa sababu CapCut haina features nyingi, na ubaya wa CapCut bana inataka washe data ndio utumie vizuri sana. Yaani ukiwasha data utaedit mambo kiuzuri zaidi. Nimeweka nambari 3 kwa sababu ya features kama auto caption. Nadhani ni application moja bora zaidi kulinganisha na zote ambayo inafanya auto caption, na kwa ni unataka kutengeneza video kwa ajili ya lyrics, kwa ajili ya vitu vingi ambavyo vinahitaji caption kama kuweka subtitle hasa kwa lugha ya English. So hii ni application ambayo inakufanyia kiwepesi sana, haina haja ya kuandika andika. Pia ina animation nyingi sana za text. Yaani kama video yake inahusisha mambo ya text na text animation, hii ni moja ya nzuri sana. Nimekuwa nikiitumia sana kwenye kufanya hizo vitu, kuweka caption, kuweka subtitle, no, kuweka vitu kama maneno kwenye video. So pia ina remove background, lakini japokuwa remove background yake si nzuri sana. Pia ina fonts nyingi kama unavyoona, ina fonts nyingi sana ambazo yani kwenye text, pia ina text to speech feature moja ambayo ni kubwa sana kwenye application, text to speech. Wakati huo tunafuatia na application inaitwa AVU Video Editor. Kwa kifupi, kwa kibongobongo nasema AVU. Bana, hii application hii ni si maarufu sana, lakini ni moja ya application ambazo ukiniambia nikutajie application za kuedit video kali, lazima nikutajie AVU kwa sababu zifuatazo. Sijaiweka nambari 1 kwa sababu inafanana na Motion Ninja, lakini ubaya wa hii kitu ni nzito sana. So inahitaji simu yako iwe na uwezo wa kumiliki vitu, kumiliki kazi nzito. Kama simu yako na chipset au processor kubwa, basi hii ni moja ya application nzuri sana kuitumia. Lakini kama ina processor ndogo, simu yako itapata moto. Lakini ni application ambayo ningetoa hayo masuala ya kupata moto simu kwa sababu chipset ndogo, na masuala mengine kama inahitaji simu zenye uwezo mkubwa, si RAM tu bali ni kuanzia processor na kila kitu, basi hii ndio ningeweka namba 1. Lakini si namba 1 kwa sababu hiyo, ila kwenye effects, kwenye features, vitu vingi inavyo, japo haina mambo ya auto caption kama CapCut. Na nambari ya mwisho bana ni KineMaster. KineMaster ni application ya Wahindi hii. Nimeiweka kwa sababu najua wengi mnaweza kusema, ah, kwa nini ameiweka hii, mbona ni ya kitambo afu tunaijua sana. Nimeweka kwa sababu pekee KineMaster ndo application pekee ambayo ina uwezo wa kuedit video na kusave kwa haraka. Yaani ukiedit video kama una haraka, hata kama video ni ya saa moja, ukilinganisha na application zote, hii ndio application ambayo hata kama simu yako haina processor kubwa, unaweza ukasave haraka sana kwenye hii KineMaster. So ni moja ya application ambayo kama nataka ni edit video za chap huwa natumia KineMaster. Najua nitasave chap, nitapost chap. Masuala mengine ya kukata, sasa hivi wanaongeza features hivyo. So inazidi kunoga, lakini kwenye masuala ya chap chap bana, ni moja ya application ambayo inafanya kazi kiwepesi sana kulinganisha na zingine. Pia Bila kusahau kitu kimoja, background music na effects zipo nyingi sana. Unajua nimesema hapa kwenye Power Director kuna effect na music nyingi ambazo unaweza kutumia kwenye project, lakini KineMaster inaua zaidi, vitu hivyo ni vingi. So subscribe bana, like video, share.